Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mtazamaji wa Mwambela Online TV, basi niko hapa katika shule ya Amani Pre and Primary School inayomilikiwa na kanisa la AICT iliyopo hapa Pande. Imepokea msaada wa darasa linalotembea ambalo limesheheni vitu mbalimbali vya wanafunzi kuweza kusoma huko, ambao msaada huu unatoka katika kanisa la London Church High School wakishirikiana na Hope Story. Basi tuungane wote kwa pamoja, langu jina ni Dominic Maro, tushuhudie kuna nini katika msaada huu ambao umeletwa katika shule hii. Mtazamaji wa Mwambela Online TV, mara baada ya kushuhudia container kutoka Canada, basi hapa niko na mwalimu mkuu wa shule ya Amani aweze kutuambia anajisikiaje mara baada ya kupokea msaada huu. Habari mwalimu?
Salama, habari ya jioni.
Nzuri, nikufahamu wewe ni nani?
Sawa, kwa jina naitwa Evans Nzoa, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Amani. Ya, tuna furaha kubwa sana kwa ajili ya hili container unaloona hapa mbele. Tumelipokea leo jioni ya leo hii tumelipokea, ni furaha kubwa. Tulikuwa tukiomba kwa muda mrefu sana, sasa limeshafika. Tunamshukuru Mungu.
Tumesikia kwamba ni darasa ambalo unatembea.
Ndio.
Kazi kubwa ni nini humo?
Humu ni kompyuta, zipo humu kompyuta ambazo tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kusomea, ni kompyuta. Ya.
Na tukiangalia mazingira hadi ya kulipata hili lilikuweje?
Kwa kweli huu ni msaada wa watu wa Canada na tuliambiwa tutapewa, sasa limeshafika. Ya, ilikuwa ni msaada tumepewa.
Na ukiangalia uongozi na wanafunzi wote wanasemaje?
Wote uongozi kuanzia manager, administration yote pamoja mwalimu mkuu na walimu, staff nzima, wanafunzi kwa umoja wao wote wanashukuru, wanafurahia hili jambo kuwepo hapa.
Asante. Basi mtazamaji wa Mwambela, huyo ni mwalimu anajisikia furaha na amani mara baada ya kupata msaada huo. Hebu twende tukasikilize wanafunzi nao wanasemaje mara baada ya kuona kontena hili ambalo watapata nafasi ya kuweza kujifunza zaidi na zaidi, hasa somo la kompyuta.
Nashukuru sana kwa sababu itatusaidia kwenye masomo ya kompyuta. Nashukuru sana, nafurahi sana kuliona.
Itanisaidia zaidi kujua vitu vingi zaidi ya kompyuta na kuelewa zaidi. Tunawashukuru kwa sehemu yoyote walipo na tunawaombea kwa Mungu awazidishie zaidi wa Nike.
Mtaala wa sasa hivi masomo yamejikita sana katika teknolojia. Wanafunzi wetu walikuwa hawawezi kujifunza moja kwa moja kutumia kompyuta kwa sababu tulikuwa tunazo. Kwa hiyo ulikuwa unajikuta sana tunawafundisha watu, wanafunzi kwa wanafundisha vitu ambavyo ni nadharia na sio kwa vitendo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu vitu tunavyo na kompyuta zipo tumeshafika, kwa hiyo tunamshukuru Mungu wanafunzi tuweze kujifunza vitu moja kwa moja kwa kutumia kompyuta. Kama alikuwa hajui kompyuta ni nini ataelewa, kama alikuwa hajui namna ya kufungua email ataelewa. Na ukiangalia soko la ajira sasa hivi hata kwa wanafunzi wanaohitimu darasa la saba na kuendelea, inakuwa inajikita sana kwa watu ambao wanakuwa wanajua kompyuta, wanakuwa na taaluma ya kompyuta. Kwa hiyo kompyuta kwetu sisi kama shule ya Amani kitaaluma kwanza itatufanya tuwe bora zaidi ya shule zingine ambazo pengine hawajawahi kuwa na neema kama hii ya kwetu hapa.
Namshukuru Mungu sana siku ya leo ni moja ya siku ambazo nimekuwa na furaha sana. Kweli imekuwa ni siku kubwa ambayo nakumbuka kweli leo tarehe 12 mwezi huu wa 8 mwaka huu wa 2020 ni siku ya furaha kama ambavyo unaweza kuona wanafunzi, walimu na jamii kwa ujumla tumefurahi sana kupata hili darasa ambalo tutatumia kujifunzia kompyuta. Tutashukuru kwamba wazazi watakuwa na moyo wa kujitoa na kuonyesha moyo wao wa upendo kwa watoto wao kama ambavyo shule na mchango wa wafadhili ambao umeonyesha jambo kubwa sana katika jamii hii. Kwenye ulimwengu huu na ujao unaweza ukawa inaweza ikakugharimu sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua kwamba kuwa na kompyuta katika shule yetu tunahitaji kwa ajili ya maendeleo ya jamii hii iliyopo na ijayo. Watajifunza mambo mengi.
Kwenye mitandao mbalimbali, watakuwa na ujuzi, watasaidia wanajamii kujua mambo mengi, kwa sababu taarifa siku hizi ziko mkononi, na vitu kama hivi ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia sana kiteknolojia.
Kwanza napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutusaidia msamaha wa kodi ili kuweza kulifikisha kontena hili mahali hapa, na kwa ofisi zake mbalimbali zinazomwakilisha kama TRA, bandari. Kwa kweli tumeona ushirikiano wao mzuri, na mpaka sasa kontena tunalo kwenye kona ya dunia huku sisi tunapaita kijijini. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa msaada wake. Tax exemption ni kubwa, lakini wametusaidia kwa kweli, kontena tunalo. Na pili, napenda kuwashukuru wanafunzi wa shule moja inaitwa London Christian High School kule Canada. Kazi yote hii mnaoiona, hizi kompyuta na projection huko mbele, zote ni wao. Watoto ni wanafunzi wa sekondari kama Tanzania, lakini wamejitoa kwa hali na mali kuchanga zile dola 5 walizokuwa wanapewa na wazazi wao. Wangeweza kuzitumia kama pocket money, lakini waliweka mfukoni wakajitoa. Leo tuna kompyuta zinatumiwa na watoto Tanzania. Kwa kweli napenda kuishukuru sana hiyo shule. London Christian High School, you are the best. We love you. Pia napenda kushukuru uongozi wa Hope Story. Kwa kweli uongozi wa Hope Story umekuwa pamoja na sisi bega kwa bega, umetusaidia kwenye mambo mengi, kwenye kuwa motivate watu mbalimbali, kuwashirikisha kuhusu shule ya Amani, kuwaambia nini kinaendelea Tanzania kuhusu shule ya Amani. Kwa kweli niwashukuru kipekee, bila wao haya yote yasingefanikiwa.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.